Habari yako mtazamaji wa Zulkheyr Said Online popote pale unapofuatilia YouTube channel yetu. Ikiwa leo tumetembelea maeneo ya Bububu na kutaka kujua hali halisi ya wafanyabiashara na wanunuzi juu ya swala zima la kunawa mikono kabla ya kupatiwa huduma zao. Ingawa ni swala rahisi, lakini tunalichukulia uzito na changamoto nyingi. Wacha twende tukaone, lakini nimeona do, wacha kwanza ninawe. Mimi na mtazamaji wa Zulkheyr Said Online tunataka kujua tahadhari gani ambazo unachukua juu ya swala zima la mlipuko wa COVID-19.
Tahadhari kubwa nayochukua kwamba natafuta gloves zile mwenyewe binafsi, kwa kila baada ya masaa 4 nabadilisha na naweka na mask vile, ili niweze kujikinga na hizo, kwa sababu huwezi kujua kitu gani kinatokea au anachokuja nacho mteja wakati ambao anakuja na unamhudumia. Kwa hiyo tahadhari kubwa nimechukua kwamba na kwanza cha mwanzo na waruhusu kwanza pale wanawe sabuni na maji, alafu ndio waje dukani na shughuli.
Okay, na changamoto gani ambazo unakumbana nazo juu ya swala zima la mteja wako akija kumwambia nao mikono kabla ya kumpatia huduma ambayo umemleta hapa?
Kuna wengine wanakuwa wabishi, maana wakaidi, wanasema haya maradhi hapana. Wao wanajua ni kila kitu nature. Kwa hiyo wanakuwa wanakataa pale, inakuwa ni vigumu kidogo kuwakabili. Na ukiangalia ni mteja na wewe ndio unakuweka mjini, inabidi umsikilize.
Unawaambia nini wafanyabiashara wenzako ambao hawajaweka hii dhana ya kuweka madoo na sabuni nje ama vitakasa mikono kwa ajili ya kulinda afya zetu?
Mimi ninachowaambia kwamba kwanza haya maradhi yapo. Kwa hiyo tusikae tu tukasema maradhi tutalindwa kwa Mungu, Mungu atulinde, lakini wenyewe tujilinde. Kwa hiyo cha msingi waeke masuala madoo haya, waeke sabuni kwa watu kuja wakija wanawe, na siruhusu tu mtu moja kwa moja akija aingie ndani kwanza apatiwe huduma, kwa sababu maradhi yapo na watu wanakufa. Kifupi na washauri kwamba waeke madoo na hizi sabuni ili watu wapate kunawa, wapate kuwahudumia wateja wao.
Na hii ndio sehemu husika kama unavyoiona, na anakaribishwa na sanitizer, kitakasa mikono wengine wanaita hivyo.
Karibu sana.
Asante. Huyu ndo mmiliki wa hili duka la CD na vinywaji ambavyo ni mchanganyiko wa biashara humu ndani yake.
Naam.
Mimi na mtazamaji wa Zulkheyr Said Online tunataka kujua tahadhari ambazo mnazichukua kwa kipindi hichi cha mlipuko wa maradhi ya corona, yani COVID-19.
Kiukweli ugonjwa huu sisi tumeshauchukulia serious kutokana na tayari tunaweka huduma ile ya kunawa mikono, then baada ya ukiingia humu ndani tunakupa sanitizer ili uweke salama vizuri mikono yako, halafu ndipo tunakukaribisha ili kutaka huduma ambayo unahitaji.
Lakini pia tunajua sehemu za kubani CD ama kuuza CD inakuwa ni sehemu ya mkusanyiko mkubwa zaidi, tofauti na maduka mengine ambayo unaweza kununua kitu na ukaondoka. Hii lazima inachukua take time, mtu anakaa, kwa hiyo anabanisha CD, inaweza ikachukua dakika 5, 6. Ule mkusanyiko mmeudhibitije?
Ni kweli hicho kitu kinatokea, isipokuwa tu tunafanya kitu ambacho kinatusaidia, kwa maana kwamba tunamwambia mtu kwanza wengine wakae nje ili kupunguza ile mkusanyiko wa watu. Shanifahamu eh? Baada ya hapo nahisi kwa maana kwamba muda wa dakika 5 hazizidi, siku nyingine dakika 4, siku nyingine dakika 3, kwa maana kwamba mtu anaondoka anaingia mwingine au anaingia wawili watatu, tunamaliza huduma na wale ambao wako nje wanakuja ili kupata huduma.
Changamoto gani ambazo mnakumbana nazo kwenye hii biashara yenu pale ambapo mtu amefika nje ama mteja wenu unamwambia sometime mwanawe anakataa? Ni changamoto gani ambazo mnakumbana nazo?
Kiukweli changamoto tunazipata nyingi kutokana na wengine wameyachukulia haya maradhi bado hayako serious. Kwa maana kwamba unaweza ukamwambia mtu nawa mikono yako, akakujibu kwa maana kwamba kula ipo au hivi, ushanifahamu eh? Kwa hiyo kwamba changamoto tunazipata, ila tunajitahidi kuelimisha kutokana na hali ambayo tayari ilivyo sasa.
Lakini pia unawashauri nini jamii kwa ujumla ambayo imetuzunguka?
Mimi nawashauri jamii iliyotuzunguka tuzunguruka kwamba hili jambo tulichukulie serious na tuyafuate yote ambayo tumeelekezwa na serikali, na hisi kwa maana kwamba yatatusaidia sana, na insha Allah Allah atatustiri katika janga hili.
Na mtazamaji wa Zulkheyr Said Online, tupo tunasonga mbele na tupo hapa na kaka yetu ni mfanyabiashara, wacha atuambie anaitwa nani na
Rashid Muhammad.
Mfanya biashara ya chipsi.
Tunataka kujua changamoto gani ambazo mnakumbana nazo mkiwa kwenye biashara yenu kwa kipindi hiki cha COVID-19.
Changamoto naweza kukupa chache, lakini hizo pia zinaweza zikatosheleza kwa wenzangu zaidi. Changamoto nazozipata katika biashara zetu za vioski ni kama hivi. First anakuja mteja, lakini mteja ambaye hajavaa chochote kinachohusiana labda kujikinga, anakuja kuleta pesa na mimi napokea, lakini vile vile kwamba na mimi sina labda kinani chochote cha kujikinga, unaona. Sasa kwa hiyo inakuwa ni rahisi kuambukizwa au kuambukizana, kwa sababu mimi kama mimi ni mfanyabiashara, lakini nakutana na watu wengi. Watu wengi hao siwajui yupi ambaye kaathirika na maradhi haya.
Kama tunavyojua kawaida, kioski ndani inakuwa kuna sehemu ambayo mteja akifika anakula hapo hapa, kuna taratibu wataalamu wenu wanabeba. Na kwa upande wale ambao wanaokula hapa, mnajipangaje zaidi ili kuepusha majanga haya?
Unajua kipindi hiki ni maradhi ambayo tumekuwa nayo sasa hivi. Tumefanya utaratibu mmoja kwamba mteja anapata huduma, akishapata huduma anakwenda zake, lakini hata hivyo tunaweza tukamchukua mteja mmoja mmoja kwa ajili ya kula, kwa sababu tunaepusha yale maradhi ambayo mkusanyiko wa watu, kwa sababu serikali yetu imesema kwamba tusifanye mkusanyiko wa watu ili kuyakaribisha yale maradhi. Kwa hiyo sasa hivi tumefanya mbinu fulani kwamba mteja akija anachukua na kwenda zake, lakini mteja kama atakuwa mmoja hayupo, anakuja anakula na kuondoka zake.
Kabisa, unawaambia nini wale ambao wateja wanaokuja pale wanahitaji kuosha mikono yao?
Kwa ushauri wangu kwa wateja wangu ambao wanakuja hapa kununua chipsi, na washauri kila ambaye anakuja hapa, kwanza, jambo la kwanza kabla ya kukutana na mimi, anatakiwa anawe, asafishe mikono yake, kwa sababu kwanza tuna sabuni yetu pale, sanitizer. Jambo la kwanza unanawa, alafu ndipo unakutana na mhudumu. Sasa mimi kama mimi itakuwa tayari kwamba tayari nimejipanga kwa ajili ya kujikinga, kwa sababu sasa hivi hapa sijavaa nani mask, sijavaa nani gloves, lakini yani kiutaratibu zaidi katika biashara yangu inakuwa lazima hivyo vitu nivae, kwa sababu nitakiwa kila mmoja ajikinge na haya maradhi, kwa sababu maradhi ni hatari sana.
Asante.
Asante sana.
Na mtazamaji, hiyo ndiyo hali halisi ya wafanyabiashara wa Bububu kama ulivyojionea. Nami nakusihi osha mikono yako pale ambapo umerudi safari, epuka mikusanyiko, epuka safari zisizo za lazima. Hii italinda afya yako na familia yako kwa ujumla. Lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare YouTube channel yetu Zulkheyr Said Online. Malengo yetu ni ndoto zetu, malengo yetu ni ndoto zetu.